Habari ya asubuhi, ni Alhamis ya Septemba 27 mwaka 2018. Na ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima. Hii ni Daily News Digital na jina langu ni Janet Mesomapya. Nakukaribisha sana tuzifahamu habari ambazo ziko kwenye magazeti yetu ya HabariLeo na Daily News kama ilivyo kila asubuhi. Karibu sana. Kabla ya kuanza na habari za leo kuzifahamu, nikutajie tu msamiati wetu wa leo ambao ni neno dhana gande. Maana neno dhana gande ni fikra anazokuwa nazo mtu ambazo kamwe hazikubali kupokea mabadiliko. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la HabariLeo ambalo lina habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ikiwa ni hatma ya reli ya kati 2035. Ni kwamba itatumika kwa miaka 15 tu baada ya ukarabati wake kukamilika ifikapo mwaka 2020. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la HabariLeo kwa siku hii ya leo. Habari nyingine ikiwa ni EWURA ya baini udanganyifu mkubwa kwa biashara ya mafuta. Ni habari ambayo pia imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Uzinduzi daraja kuu la TAZARA leo litazinduliwa na Mheshimiwa Rais John Magufuli. Pia ni habari nyingine ambayo iko kwenye gazeti hili la HabariLeo. Na MV Nyerere yaibua mjadala bunge la Afrika Mashariki. Bunge hilo limeomba kufanyiwa kazi haraka kanuni na sheria za usalama wa matumizi ya maziwa na bahari ili kupunguza ajali pamoja na vifo vinavyotokea kwenye vyombo vya maji. Lakini pia kwenye kurasa za michezo na burudani kuna habari mbalimbali. Naona pamoja nikiwa ni Simba Yanga, kimeeleweka. Kamati ya waamuzi TFF imemtangaza mwamuzi Jonesia Rukyaa kuchezesha pambano hilo ambayo itafanyika Jumamosi uwanja wa Taifa. Habari nyingine ikiwa ni riadha watamba kurudi na medali madola, ni habari nyingine hiyo ya michezo. Lakini pia Ben Pol amwagia sifa Mona Lisa baada ya kufanya naye filamu itwayo Ntala Nawe. Ni habari nyingine hiyo ya burudani inayopatikana kwenye kurasa za nyuma za gazeti la HabariLeo. Na kwenye upande wa gazeti la Daily News pia lina habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ikiwa ni serikali yadhamiria kuongeza mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa kufikia asilimia 10 kutoka asilimia 4.8 iliyopo sasa. Ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili la Daily News. Habari nyingine ikiwa ni hospitali ya taifa ya Muhimbili imefanikiwa kuwatenganisha mapacha walioungana, hii ikiwa ni operation ya kwanza yenye mafanikio. Ni habari njema kabisa hiyo, unaweza ukasoma undani wake kwenye gazeti hili la leo. Lakini pia China imesema ajenda ya viwanda inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano ndio njia sahihi ya kuiletea Tanzania mageuzi ya uchumi. Ni habari nyingine pia hiyo unaweza ukaipata kwenye gazeti hili. Na wataalamu kutoka Uturuki, China, Korea Kusini, Ethiopia na India kuwasili mwezi ujao kutoa mafunzo kwa Watanzania juu ya uendeshaji wa treni ya SGR. Ni habari nyingine pia hiyo iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti hili kwa kutokea kwenye ukurasa wa mbele. Kwenye habari za michezo na burudani tunaona habari inayosema msemaji wa Simba Haji Manara atoa onyo kwa Yanga, adai katika michezo 10 iliyopita Simba ina rekodi bora kuliko Yanga. Hii ni ikiwa watani hawa wajadi wakielekea kucheza mechi siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Taifa. Habari nyingine ikiwa ni kitendawili cha nani atakayekuwa mwamuzi wa mechi ya watani wa jadi chatenguliwa ni mwanadada Jonesia Rukyaa. Ni habari pia hiyo ambayo umeiona pia kwenye gazeti la HabariLeo, pia imeonekana kwenye gazeti la Daily News kwenye kurasa zake za michezo. Na Nyenza Nkya waanza vyema mashindano ya Uganda Open, hao ni wacheza golf wa Tanzania. Na habari nyingine ikiwa ni mashindano ya mpira wa kikapu ya kanda ya tano kuwasha moto Dar es Salaam. Hiyo ni habari nyingine pia inayopatikana kwenye kurasa za michezo ambayo ni kurasa za nyuma za gazeti hili la Daily News. Mpaka hapo umefikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Ni kusihi tu upate nakala ya magazeti haya mawili usome yote yaliyoandikwa humo, habari ambazo nimezisoma lakini pia ambazo sijazisoma ziko ndani, ziko kwenye kurasa za ndani za magazeti hayo. Endelea pia kukaa karibu na subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital kupata habari mbalimbali za nje na ndani ya nchi kwa saa 24 Pia pita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.